Kwa hizi nafasi za kutokea umpembeni kama Francis Kahata unamkuta anafanya vizuri, huyu Luis Miquissone ambaye nafikiri wote walikuja usajili mdogo.
Anamkuta Makonde, Miquissone. Yeah.
Wote walikuja kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo na yeye pia unamkuta yuko katika kiwango bora. Mara kadhaa tunaona hata mtu kama Hasani Dilunga akicheza kwa kutokea humu pembeni, kuna nyakati akitokea upande mmoja. Angalia mazingira magumu anayoyapitia mtu kama Ibrahim Ajibu Migomba. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ilikuwa inaonekana kwamba Kichuya hakuna mazingira rafiki sana ambayo atakwenda kuyakuta kwenye kikosi cha Simba, na pengine kama mimi ningekuwa kwenye position ya kumshauri Kichuya kwa wakati ule, alipaswa kwenda kwenye timu ambayo labda inaweza ikawa inamhakikishia nafasi ya kucheza ili aweze kurejesha yale makali ambayo alikuwa nayo, au kama Simba ilikuwa imeona kwamba ina mpango thabiti na Kichuya, labda wangemsajili Kichuya alafu akamtoa kwa mkopo kumpeleka kwa timu ambayo inaweza kumpa nafasi ya kucheza katika mara kwa mara ili aweze kurejesha yale makali ambayo tuliwahi kumuona nayo. Kwa hiyo hiyo ingeweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa, na labda tungeweza kushuhudia leo hii Kichuya akiwa tayari amesharejesha yale makali ambayo alikuwa nayo. Lakini binafsi sidhani kama kuna aliyetarajia kuona atapata uhakika wa nafasi kwa mazingira ambayo aliyakuta, lakini ndio football huwa
Inawezekana usajili wake ilikuwa ni mazingira ya asante kwa ulichowahi kutufanyia. Lakini kuna wakati mwingine mazingira ya asante inabidi ukaze moyo, uwe na roho ngumu ili uweze kumsaidia mtu. Kwa sababu kumweka benchi kwa muda ambao amekaa, ligi inaendelea, sidhani kama msimu ujao atapata hata hizo timu ambazo tulikuwa tunazungumzia hapa kwamba kama angepelekwa kwa mkopo angepata nafasi.
angeweza kuja. Sasa hapo Priska, kuna maswali ya kujiuliza, ndio maana umezungumza issue ya pengine usajili wake kuwa ni asante. Mimi binafsi na maswali ambayo ninajiuliza ni kwamba wakati Kichuya anasajiliwa Simba, je, yalikuwa ni mapendekezo ya mwalimu na benchi lake la ufundi kwamba huyu anakuja kutuongeza kitu kwenye kikosi? Sasa kupitia swali hilo na ukitazama kwa mazingira aliyoyapitia katika kipindi ambacho ligi inachezwa mpaka sasa hivi, picha kubwa ambayo naipata ni kwamba inawezekana hayakuwa mapendekezo ya mwalimu, kwa sababu mara nyingi Priska, mwalimu akiwa mchezaji amempendekeza aletwe kwenye klabu, kwa kiasi kikubwa atapambana kwa namna yoyote kumtafutia nafasi acheze ili yeye mwalimu asionekane amefanya maamuzi mabovu ya kuitia hasara klabu. Siku zote walimu wamekuwa hivyo. Nitakukumbusha mazingira ya Antonio Conte na Bakayoko Chelsea.
Wakati ule.
Unaona kabisa kwa sababu ilikuwa ni pendekezo lake, akaamua kwa dhati kupambana, huyu mtu nitampa nafasi kadri inavyowezekana ili aweze kuprove alichonacho na mimi nisionekane nilifanya maamuzi ya hovyo. Kwa hiyo mimi napata shaka kwamba inawezekana hayakuwa ni mapendekezo ya mwalimu, ni mapendekezo ya watu wengine ambao waliona umuhimu wa Kichuya kwenye kikosi, lakini mwalimu bado hajauona umuhimu wa Kichuya.
Kwa hiyo mimi nafasi yake msimu ujao kiukweli sioni.
Ndani ya Simba.
Sioni ndani ya Simba. Sababu Simba nayo pia inawaza kuboresha zaidi maeneo yake. Na hasa ukizingatia watakuwa ni wawakilishi wa nchi kwenye mashindano makubwa ambayo msimu uliopita walitolewa katika wakati ambao hawakutarajia. Iliwastua, na naamini kutakuwa kuna maboresho ya kikosi kikuu kwa Simba, maboresho ambayo pengine anaweza akawa ni hasara kwa wachezaji kama Kichuya ambao tunawazungumzia hapa.
Sana na mbaya zaidi Priska, ukitazama ana muda mrefu Kichuya hajacheza, hajapata mfululizo mzuri wa kucheza mechi. Jumlisha huku hii tukio la kusimama kwa ligi kwa sababu ambazo haziepukiki. Yote haya yanaendelea kumfanya aendelee kuwa na muda mrefu wa kutoendelea kucheza mechi za kiushindani. Kwa hiyo haya yote sio mazingira rafiki kwa hatima yake ndani ya Simba, na hata mimi naweza kuwa upande wako, kwa maana sioni pia kama anaweza kuendelea kuwa na nafasi ya kuitumikia Simba kwa msimu ujao. Naamini anahitaji kwenda mahala ambapo atakwenda kucheza kwa Simba namna ilivyo. Kama msimu huu imekosa ameshindwa kutoboa na kuweza kucheza, ni dalili tosha kwamba hakuna mazingira rahisi hata kwa msimu ujao kwa upande wake. Labda pengine kukiwa na nafasi ya kufanya pre-season na mwalimu, anaweza labda kumwaminisha mwalimu kwamba nina kitu ninachoweza kukiofa ndani ya timu na akaweza kupata nafasi, lakini siamini sana kama hilo linaweza likajitokeza kwa mazingira namna yalivyo kwa upande wa Shiza Kichuya.
Kuna fununu kwamba wakati ambao tunaelekea kwenye usajili, upande wa pili nilisikia kwamba wachezaji wa kimataifa wenye uhakika wa kubaki huenda akawa ni Morrison na Shishimbi. Wanaosalia tuseme huenda kwa wananchi, na kwa wale wa ndani 7 wanaweza wakapungua.
Kwa wananchi huko.
Sasa nikikupa hizo ni tetesi zinafukuta.
Hizo ni tetesi ambazo zinafukuta hizo.
Sasa nikikupa nafasi ya kwa ndugu zao huko Msimbazi, walau kwa watu wa ndani ambao ungetamani kuona wanapewa nafasi ya kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, kama mikataba yao bado inaruhusu kutolewa kwa mkopo ama pia kuachwa kuifanya klabu iweze kuongeza kwenye mapungufu, na hata wale wa kimataifa walau hata wanne watano, unaweza kumfikiria nani haraka?
Kwa wachezaji ambao ni wazawa. Kwa haraka haraka, mtu wa kwanza kabisa ambaye namuona anapaswa kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine au kwenda kutafuta timu itakayompa nafasi ya kucheza, wa kwanza ni Saidi Hamisi Ndemla.
Sawa.
Bado binafsi naona kwamba ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa na ana kitu bado ambacho ana uwezo wa kukifanya kwenye mpira wa Tanzania, kuweza kuweka alama na kuendelea kutambulisha zaidi jina lake ndani ya mpira wa nchi hii. Lakini iko kitu ana uwezo wa kukifanya endapo atapata timu ambayo itampa nafasi ya kutosha kucheza ili aweze kuendelea kurejesha yale makali ambayo aliwahi kuyaonyesha huko nyuma. Hana, yani ni mtu ambaye ameshawahi kuprove kwamba ana kitu gani ambacho anaweza kukifanya, lakini tu hapa katikati ameyumba, amejikuta anakuwa sio chaguo kwa walimu ambao wanaifundisha Simba. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye anapaswa kujaribu kuangalia malisho sehemu nyingine, maisha yanaweza yakaenda. Lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao Priska walikuwa kwa mikopo, nafikiri watu kama akina Mo Ibrahim, nadhani wao pia wanapaswa kuendelea kupambana nje ya club.
Sawa.
Lakini namwangalia hata bwana mdogo Rashid Juma, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao na yeye nikijaribu kumwangalia kwa namna mambo yanavyokwenda, nafikiri anapaswa na yeye kupewa nafasi ya kwenda kupambana kwenye klabu ambayo itampa nafasi zaidi ya kucheza ili aweze kuimarika zaidi.
Sawa. Humpatie nafasi.
Pengine anaweza kuwa msaada mkubwa baadaye kwa klabu, kwa sababu kwanza ana umri mdogo bado, kwa hiyo ana nafasi ya kuendelea kujifunza. Lakini kujifunza kwa kuendelea kukaa benchi sidhani kama inaweza ikawa ni mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo na yeye naona ni mtu ambaye anapaswa kwenda kujaribu kutafuta malisho sehemu nyingine, kama si kwenda kwa mkopo mahala, ili aweze kujaribu kutafuta kurejesha ama kuongeza ubora wake. Nafikiri hao wanatosha.
Ajibu, unaona angependa ku
Ajib bado mimi naona ana uwezo wa kupambana. Bado mimi sifikiri kama ni muda wa yeye kufikiria maisha nje ya Simba. Bado namuona ni mtu ambaye ana nafasi ya kupambana. Ajibu kiuhalisia ni mshindani na ni mtu ambaye amesha prove kwa ligi yetu tayari amesha prove ana uwezo wa kufanya nini. Tuliona msimu uliopita akiwa na Yanga kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo ambacho nakiona sasa hivi kwa Ajibu, inawezekana jambo la kwanza ambalo linaweza likawa na athari ya moja kwa moja ni mabadiliko ya benchi la ufundi. Benchi la ufundi limebadilika katikati ya msimu. Ajibu alisajiliwa wakati kocha wa Simba alikuwa ni Patrick Aussems. Kwa hiyo kocha ameondoka na benchi lake la ufundi limebadilika, amekuja mwalimu mwingine na watu wake, na yeye pia manake anatengeneza mkakati wake. Na mwalimu kumbuka alikuja katikati ya msimu Priska. Kwa hiyo hakupata nafasi ya kufanya pre-season na wachezaji akiwa free kujaribu kuangalia kila mtu mmoja mmoja ana kitu gani. Kwa hiyo inawezekana Ajibu akipata wasaa mzuri wa kufanya pre-season na mwalimu aliyopo sasa, anaweza akawa na nafasi nzuri sana pia ya kujua zaidi mwalimu kitu gani ambacho anakihitaji, na mwalimu akapata nafasi ya kumtambua zaidi Ajibu ni nini ambacho anachoweza kuioffer team. Kwa hiyo yeye binafsi mimi sifikiri kama ni muda mwafaka wa kujaribu kuyakimbia maisha ya ushindani. Nadhani huu ndio muda mzuri wa kujaribu kuonyesha kwamba yeye ni mkomavu kiasi gani na anaweza kushindana kwa kiasi gani.
Twende kule visiwani Zanzibar kwa mwenzetu Abubakari Hatib Kisando kuweza kufahamu ya kimichezo yaliyojiri visiwani humo, na baadaye tutarejea kuendelea na taarifa zingine za kimichezo.
Kwa hizi nafasi za kutokea umpembeni kama Francis Kahata unamkuta anafanya vizuri, huyu Luis Miquissone ambaye nafikiri wote walikuja usajili mdogo.
Anamkuta Makonde Nixon. Yeah.
Wote walikuja kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo na yeye pia unamkuta yuko katika kiwango bora. Mara kadhaa tunaona hata mtu kama Hasani Dilunga akicheza kwa kutokea humu pembeni, kuna nyakati akitokea upande mmoja, angalia mazingira magumu anayoyapitia mtu kama Ibrahim Ajibu Migomba. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ilikuwa inaonekana kwamba Kichuya hakuna mazingira rafiki sana ambayo atakwenda kuyakuta kwenye kikosi cha Simba, na pengine kama mimi ningekuwa kwenye position ya kumshauri Kichuya kwa wakati ule, alipaswa kwenda kwenye timu ambayo labda inaweza ikawa inamhakikishia nafasi ya kucheza ili aweze kurejesha yale makali ambayo alikuwa nayo, au kama Simba ilikuwa imeona kwamba ina mpango thabiti na Kichuya, Labda wangemsajili Kichuya alafu akamtoa kwa mkopo kumpeleka kwa timu ambayo inaweza kumpa nafasi ya kucheza katika mara kwa mara ili aweze kurejesha yale makali ambayo tuliwahi kumuona nayo. Kwa hiyo hiyo ingeweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa, na labda tungeweza kushuhudia leo hii Kichuya akiwa tayari amesharejesha yale makali ambayo alikuwa nayo, lakini binafsi sidhani kama kuna aliyetarajia kuona atapata uhakika wa nafasi kwa mazingira ambayo aliyakuta, lakini ndio football huwa
Inawezekana usajili wake ilikuwa ni mazingira ya asante kwa ulichowahi kutufanyia, lakini kuna wakati mwingine mazingira ya asante inabidi ukaze moyo, uwe na roho ngumu ili uweze kumsaidia mtu, kwa sababu kumweka benchi kwa muda ambao amekaa, ligi inaendelea, sidhani kama msimu ujao atapata hata hizo timu ambazo tulikuwa tunazungumzia hapa kwamba kama angepelekwa kwa mkopo angepata nafasi.
angeweza kuja. Sasa hapo Priska, kuna maswali ya kujiuliza, ndio maana umezungumza issue ya pengine usajili wake kuwa ni asante. Mimi binafsi na maswali ambayo ninajiuliza ni kwamba wakati Kichuya anasajiliwa Simba, je, yalikuwa ni mapendekezo ya mwalimu na benchi lake la ufundi kwamba huyu anakuja kutuongeza kitu kwenye kikosi? Sasa kupitia swali hilo na ukitazama kwa mazingira aliyoyapitia katika kipindi ambacho ligi inachezwa mpaka sasa hivi, picha kubwa ambayo naipata ni kwamba inawezekana hayakuwa mapendekezo ya mwalimu, kwa sababu mara nyingi Priska, mwalimu akiwa mchezaji amempendekeza aletwe kwenye klabu, kwa kiasi kikubwa atapambana kwa namna yoyote kumtafutia nafasi acheze ili yeye mwalimu asionekane amefanya maamuzi mabovu ya kuitia hasara klabu. Siku zote walimu wamekuwa hivyo. Nitakukumbusha mazingira ya Antonio Conte na Bakayoko Chelsea.
Wakati ule.
Unaona kabisa kwa sababu ilikuwa ni pendekezo lake, akaamua kwa dhati kupambana, huyu mtu nitampa nafasi kadri inavyowezekana ili aweze kuprove alichonacho na mimi nisionekane nilifanya maamuzi ya hovyo. Kwa hiyo mimi napata shaka kwamba inawezekana hayakuwa ni mapendekezo ya mwalimu, ni mapendekezo ya watu wengine ambao waliona umuhimu wa Kichuya kwenye kikosi, lakini mwalimu bado hajauona umuhimu wa Kichuya.
Kwa hiyo mimi nafasi yake msimu ujao kiukweli sioni.
Ndani ya Simba.
Sioni ndani ya Simba. Sababu Simba nayo pia inawaza kuboresha zaidi maeneo yake. Na hasa ukizingatia watakuwa ni wawakilishi wa nchi kwenye mashindano makubwa ambayo msimu uliopita walitolewa katika wakati ambao hawakutarajia. Iliwastua, na naamini kutakuwa kuna maboresho ya kikosi kikuu kwa Simba, maboresho ambayo pengine anaweza akawa ni hasara kwa wachezaji kama Kichuya ambao tunawazungumzia hapa.
Sana na mbaya zaidi Priska, ukitazama ana muda mrefu Kichuya hajacheza, hajapata mfululizo mzuri wa kucheza mechi. Jumlisha huku hii tukio la kusimama kwa ligi kwa sababu ambazo haziepukiki. Yote haya yanaendelea kumfanya aendelee kuwa na muda mrefu wa kutoendelea kucheza mechi za kiushindani. Kwa hiyo haya yote sio mazingira rafiki kwa hatima yake ndani ya Simba, na hata mimi naweza kuwa upande wako, kwa maana sioni pia kama anaweza kuendelea kuwa na nafasi ya kuitumikia Simba kwa msimu ujao. Naamini anahitaji kwenda mahala ambapo atakwenda kucheza kwa Simba namna ilivyo. Kama msimu huu imekosa ameshindwa kutoboa na kuweza kucheza, ni dalili tosha kwamba hakuna mazingira rahisi hata kwa msimu ujao kwa upande wake. Labda pengine kukiwa na nafasi ya kufanya pre-season na mwalimu anaweza labda kumwamini, anaweza labda kumwamini, anaweza.